Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe ndo kwanza kutazama video zetu zingine. Naam, acha tuangazie historia ya Boniface Mwangi. Boniface Mwangi basi alikuwa ameenda kule Tanzania, na mnavyojua Boniface Mwangi ni activist kutoka Kenya, Nairobi. Naam, Mwangi basi alikuwa ameenda Tanzania kushuhudia kesi ya Tundu Lissu, lakini sasa akafatwa na polisi usiku, ambapo kuna video ambayo nilikuwekea hapo nyuma, na akafatwa na polisi. Kisha baada ya kufatwa na polisi basi akadinai kufungua mlango, lakini mwisho basi ilibidi amefungua na wakamchukua. Kumchukua basi ikabidi wakampoteza tu hivyo. Na Boniface Mwangi amekuwa akitafutwa mpaka wanaharakati kutoka Mombasa, watu wa Haki Afrika walikuwa wanafanya maandamano kutoka Nairobi, ikiwemo bibi yake pia mwenyewe alikuwa anatoka machozi akiulizia bwanake uko wapi. Lakini tunaona jana aliachiliwa Boniface Mwangi ambaye aliachiliwa akiwa na majeruhi mabaya sana, mguuni, kwenye uso na kila mahali, alikuwa hata hawezi kutembea, anafanya kusaidiwa. Video zake na kuweka hapo mbele. Naam, Boniface Mwangi basi alikuwa yeye mwenyewe anaelezea vile alivyofanywa, anasema alifanywa, alikuwa tortured na maaskari wa Tanzania, na walivyomalizana naye basi ikiwemo mgomo wenye ilifanywa Kenya, watu wakidemand Boniface Mwangi aachiliwe. Nafikiri pia labda viongozi waliingilia kati na wakafuatilia, ndio mwisho basi Boniface Mwangi wakamwachilia, ambaye walimleta mpaka walimpeleka mpaka pande za Dongo Kundu, no boda, walimpeleka mpaka boda ambayo ni boda ya Kenya na Tanzania. Kisha ye mwenyewe akapata pande za Lungalunga, ye mwenyewe akachukua gari ikamleta mpaka pande za Dongo Kundu, ambao Dongo Kundu basi alipata msaada, ambao aliitisha msaada, akapata msaada, akasaidiwa na activist kadhaa wenye walikuwa pale ambao wali contact nao pia, ndio wakaja wakamsaidia, wakampeleka mpaka airport, akapelekwa mpaka Nairobi. Naam, hizi hapa video za Boniface Mwangi akiwa kuna majeruhi na pia akiongea kuhusiana na swala hilo zima lenye lilifanyika pande za Tanzania. Ni masikitiko makubwa sana kama rais wa Tanzania anaweza kuamrisha basi polisi wake waweze kufanya kitendo kama hicho. Angemdipoti tu kama vile alifanya Martha Karua na Jaji Mgale kwa jaji mkuu Willy Mutunga, na angewarudisha tu, angemrudisha tu kuliko kumfanyia kitu kibaya kama hicho. Ni jambo mbaya na pia si picha nzuri kwa rais ambaye ni mama, na unajua siku zote mama ndio anajua uchungu wa mzazi. So kama unampiga mtoto basi itakuwa wewe si mlezi bora. Hii hapa video ya Boniface Mwangi, na make sure kabla hujamaliza kutizama basi nakuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Huyu ni babake, hajapatikana bado.
No. It's supposed to come back today yesterday and I got news last night that you're being transported back to Nairobi.
Sheria na
I can barely walk, but I'm very concerned about Agatha because we were tortured together and they did very horrible things to us. So I hope that Agatha is safe. So wherever Agatha is, she should know that you're praying for her and for her safety. And thank you to everyone who spoke, who stood with us.
He was dumped by himself. They were separated, and we don't know where Agatha is or where she was taken. As at now, unless the media can say that they have heard from Agatha's family, we do not know. But Boni was dropped in Horohoro border post, and he found his way up to Lunga Lunga and got transport and KLF picked him up.
Torture is prohibited and cannot be justified under any circumstances whatsoever. Another major violation of his fundamental rights was enforced disappearance. Mwangi was subjected to enforced disappearance by the state of Tanzania. The moment they removed him from the protection of the law, when Mwangi was separated from his lawyers, when Mwangi was separated from the rest of the delegation that had gone to Tanzania.
Hakuna human right ya Kenya au human right ya Tanzania, na torture is against the law. Na jambo jingine, Tanzania bado hawajasema wamefanya dhambi gani, hata kushikwa, kuwekwa ndani na kupigwa na kukaa siku 3 umefungwa nini uso na pingu, anakwenda chooni hivyo hivyo, kula hawezi kwa sababu akienda chooni maskari wanaosimamia pale. Hii si haki, na sisi twalaumu serikali ya Kenya, na ingekuwa si serikali ya Kenya Boni yasingefika hayo. Hata kina Willy Mutunga, Martha Karua kushikwa pale airport wakarudishwa, hii habari ilitoka hapa hapa, na twamlaumu Mudavadi.